Yesu asifiwe watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye amekuwa mwaminifu sana kwetu. Ya, tunaendelea na kampeni yetu Injili Vijijini. Bado tuko mkoa wa Tabora. Ya, tumefanikiwa kutoka eneo moja, sasa tuko kwenye eneo lingine ambalo tutakuwepo wiki hii, sehemu moja inaitwa Tula. Kama unavyotuona hapa ndo tumefika. Tumetoka huko tulikotoka, tumetumia safari hii kama muda wa masaa mawili kufika mahali hapa. Ya, tunamtukuza Bwana Yesu, lakini napenda kukukaribisha mtumishi wa Mungu kwa ajili hii kampeni vijijini. Tunahitaji vitu vingi sana, tunavihitaji. Na Biblia inasema watakwendaje wasipopelekwa? Tunakuhitaji. Hata kupata ile pesa ya kusafiri kutoka huko Malongwe kufika hapa, ninaamini kwamba ni wewe mtumishi wa Mungu umekuwa pamoja nasi. Kama unavyotuona, huu ndio usafiri ambao tunatumia huku. Ya, hakuna gari ya kukutoa huko kuja huku, hakuna. Kwa sababu ni huku ndani ndani. Ya, Bwana Yesu asifiwe. Kama unavyotuona watumishi wa Mungu, unavyowaona hawa wote ni watumishi wa Mungu ambao wamejitoa kama sadaka kwa ajili ya Injili. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Nikukaribishe tu kwa wewe ambaye utaweza utajisikia kutuwezesha ili tuweze mambo yote yaweze kuendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tu nikutajie namba yangu ya ni 07 ya ni 0763099367. Kwa wale ambao mko nje ya Tanzania, plus 255 76 30 99 367. Nitarudia, kujumuisha 255 0 no, kujumuisha 255 76 30 99 6 6 367. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu. Majina yangu mtumishi wako ninaitwa Esther Emmanuel Masanja, nikukaribishe sana kwa ajili ya kutazama. Hapa tuko kwenye maandalizi, lakini mkutano utaanza Jumatano, yani namaanisha kesho kutwa. Mungu akubariki sana. Naomba niombe pamoja na wewe. Baba, ninalitukuza jina lako na kulinua. Asante kwa ajili ya watumishi wako ambao wamesikia na wanaotutazama, lakini kwa wale ambao wako tayari kutuwezesha ili tuweze kuendelea na kampeni hii. Mungu, ninaomba uwabariki, waongezee mara elfu zaidi kwa jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu, karibu. Asante.